Tukiachana na hayo katika kaunti ya Mombasa, kwingineko katika kaunti ya Busia ni kwamba baraza la makanisa nchini NCCK limesifiwa pakubwa kwa mchango wake wa kuwepo kwa amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu uliopita. Robert Malala anatuarifu zaidi.
Ni miezi miwili na nusu baada ya uchaguzi mkuu kuandaliwa hapa nchini, japo taifa la Kenya lina kila sababu ya kutabasamu kutokana na amani inayoshuhudiwa kote nchini, kinyume na miaka ya hapo awali. Licha ya washikadau mbalimbali kuchangia pakubwa kwa kubadili mkondo na mtazamo wa Kenya kabla, wakati na baada ya uchaguzi, muungano wa makanisa nchini NCCK umetaja kuchangia pakubwa katika kubadili mawazo ya Wakenya na kuleta amani. Askofu wa kanisa la Full Gospel Churches of Kenya Busia Dr. Joseph Mwangi, Askofu John Okuda wa kanisa la ACK Diocese ya Katakwa kaunti ya Busia, pamoja na Jendrix Wanjala kutoka kanisa la Marafiki Musikoma kaunti ya Bungoma ni baadhi ya viongozi waliohusishwa katika mchakato huo.
Tulikuwa na njia ya kuleta watu pamoja na kuwafundisha, hasa kuzungumza na viongozi wa makanisa yetu ambaye tunafanya kazi pamoja na wao, jinsi watakavyofundisha washirika na jinsi watakaoleta washiriki pamoja kukubali ya kwamba uchaguzi utafanyika kwa njia ya amani na kwa njia iliyo bora.
Pia Wakristo walichukua nafasi ya kusema na wenzao kuona kwamba amani ndio itatusaidia katika nchi hii, na ikafanyika hivyo.
Kanisa langu lilichukua mstari wa mbele kutangaza amani, especially kwa pulpit.
Mbali na kuhubiri amani, viongozi hao walilazimika kufuatilia zoezi la kupiga kura, kuhesabu na hata kutangaza matokeo.
Kwa niaba ya NCCK nilipata hiyo majukumu ya kuwa observer wa eneo, na nilifanya kazi hiyo kuanzia saa 10 asubuhi. Kituo kikifunguliwa saa 11 nilikuwa hapo, nikaona mambo yote ilikuwa salama na ikaendelea vizuri, tukakura ikapigwa, na ilipoanza kupigwa nikaona ilianza kwa njia mzuri sana. Tembea vituo zaidi ya 10 siku hiyo.
So napenda nilikuwa katika hizo sababu mpaka jioni, mpaka usiku, mpaka wakati wa matokeo kutangazwa, nikiona kwamba kulikuwa na amani.
Licha ya viongozi hao kuwa katika mstari wa mbele kuhamasisha jamii kuhusu uchaguzi wa amani, baadhi yao waliwania nyadhifa za uongozi na kulazimika kuonyesha mfano katika jamii.
Nami hata wakati huu nilijiweka katika hiyo ulingo, nikasema kwamba wacha pia mimi nikuwe mmoja wa wagombea viti, hata nami nikagombea kiti ya wodi yangu ambayo ni Musikoma. Na wakati tulikuwa katika kampeni nilijaribu kusema kwamba, nikajaribu kulead by example kwamba wakati wa kampeni yangu kama kiongozi ya kanisa niweke amani, na pia kampeni kwangu lugha ambayo nilikuwa natumia, nilikuwa najaribu kutumia lugha ambayo ni amani.
Kwenye mkutano na viongozi waliohusishwa katika mchakato huo kutoka kaunti ya Busia na Bungoma ambao ulifanyika mjini Busia, maafisa wa NCCK wakiongozwa na meneja ya mipango Phyllis Kamau na meneja wa kanda magharibi Mercy Ogwel wamesema kwa mchango wa muungano huo umezaa matunda na kubadili sura ya siasa za Kenya kinyume na hapo awali.
So we had different components that we put together and where the participants who are here in the hall talking participated in. One of them is that they were involved in delivering peace messages. And it has paid off because generally across the country it has actually been acknowledged that for the first time we have had elections with an outburst of peace and not violence.
I believe the work that we've done as NCCK has really contributed to peaceful elections, especially in Western region, because we were able to prepare members or wananchi through dialogue.
Kwa sasa viongozi hao wa kidini wanatoa wito kwa NCCK kufanya maandalizi ya kutosha na kuwekeza pakubwa katika kuhamasisha jamii, kushirikisha washikadau kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ili kuwezesha taifa kusalia imara. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, shukran sana mwanahabari wetu Robert Malala. Taarifa hiyo.